Ikitokea ndani ya misimu hii miwili club kutoka Tanzania, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam FC, wanatoa ubingwa, iwe shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika, utawaambia nini wa Tanzania?
Itakuwa jambo zuri, lakini mi bado naamini kwamba bado ni vigumu, especially kwenye kombe la klabu bingwa.
Naam.
Huku kwenye shirikisho, unajua shirikisho walivyoondoa kile kipengele cha kwamba timu zinatoka kwenye Champions League zinakuja kwenye shirikisho, yamekuwa ni mashindano ambayo yako open kidogo, especially kwa timu zetu huku, sisi ambao bado hatujapiga hatua kihivi.
Yeah. Afuna huu mfumo mpya huu kwamba anayetolewa kule kwenye klabu bingwa ndio out moja kwa moja.
Ameondoka.
Kipindi kile walikuwa wanashuka chini huko.
Yes. Wakati ule kwa mfano unakuta TP Mazembe amekwama kule, lakini akirudi huku anakuwa bora kuliko nyinyi wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unakuta Raja Casablanca amekwama kule, akishuka chini huku anakuwa bora kuliko nyinyi wote.
Yeah.
Umeona timu kama Wydad, response yao ya kutoshiriki michuano ya kimataifa msimu uliopita, walisajili wachezaji mpaka kutoka Europe. Leo wamempeleka pale Aziz Ki, wamemsajili Nurdin Amrabat, kaka yake Sofian yule, even though anakaribia miaka 40, lakini for a European player wa level yake kushuka huku Afrika,
Amrabat, Nordin.
Yeah.
bado quality yake itakuwa juu kuliko hata wale ambao yeye kawazidi umri. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba tusijisahau wa Tanzania tukadhani kwamba tunavyosema kwamba industry ya football inakuwa kwetu na kwa nchi nyingine zimelala. Sawa.
Nazo pia zinaendelea kuboresha.
Yani kuna watu tuliwakuta kama sleeping giants. Yani kama wakina TP Mazembe sasa hivi ni sleeping giants.
Yeah. Yeah.
Anytime anaweza akaamka. Na akiamka wewe Mtanzania huwezi kushindana naye.
Okay, sawa sawa.
Umeelewa? Huku kwenye ligi ya mabingwa.
Kabla yeah.
Kwa hiyo yani tuishi kwenye standards halisi kwamba tufike hatua ya makundi, robo finali, tujaribu nusu finali, sio kitu kibaya ku aim higher.
Yeah. Yeah.
Lakini tuishi kwenye uhalisia, kwa sababu ukiwa ume aim higher unrealistically alafu ukafeli, unaweza ukawa so heartbroken ukashindwa tena kurudi sehemu ile ile.
Yeah.
Lakini ukiishi kwenye uhalisia kwamba bana, hii mimi ndio level yangu, hii mimi ndio level yangu, hii mimi ndio level yangu, matokeo yake unakuwa kiuhalisia, na kuna siku ambayo labda huijui utakuja kufanya vizuri.
Yeah. Kwenye uhalisia wako. Yeah. Yeah. Okay, sawa. Hansi, wewe uko kwenye msimamo upi? Unaona ndani ya misimu miwili ijayo club yoyote kutoka Tanzania inaweza kutoa taji la Afrika, iwe shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika?
Well, kutoa inawezekana lakini sio guarantee. Unajua ukitaja Al Ahly, ukitaja Mamelodi, sijui ukija kutaja sasa hivi kama Pyramid, yani unaweza kuwa unaona kwamba miaka miwili ijayo kuna mtu anatoa ubingwa, yani ni guarantee, na ni kwa sababu ya experience waliokuwa nayo na quality.
Yeah.
Sisi timu inaweza ikafika, lakini sio guarantee.
Yeah.
Hichi ambacho wamekifanya Yanga inawezekana wakaja kukifanya tena baada hata miaka 10. Hicho walichokifanya Simba inawezekana hata miaka 10 ijayo ndo wanakuja kukirudia.
Kwa nini tunajidhoofisha sana angali tunaweza kufika huko?
No, kweli.
Na.
Kwanza issue ni moja.
Yeah.
Quality. Quality. Quality, quality, quality. Quality ni kitu ambacho tunakihitaji zaidi. Unajua tuna quality lakini kuna watu wametuzidi quality.
Sisi hatuna quality.
Lazima tukubali.
Sisi hatuna uzoefu.
Tuna uzoefu lakini kuna watu wametuzidi uzoefu. Na ndio wanaotutesa.
Na unaamini kwenye quality na uzoefu?
Binafsi ndio, binafsi mimi naamini huku kwenye CAF Champions League sasa hivi tunatakiwa kupush zaidi kufika semi-final. Yaani timu zetu. Unajua Simba leo tumemwona finali. Lakini inabidi awashukuru Azam msimu uliopita kushika nafasi ya pili, yeye akashika nafasi ya tatu kwenda shirikisho. Umeona? Huo ndo ukweli. So
Naam.
Sawa, hata huku kwenye shirikisho, kwani wakati huu amewezaje kufika wakashindwa huo wakati mwingine?
mimi nakwambia, yani I don't think kama Simba angekuwa klabu bingwa angefika finali.
Naam.
Yanga mwenyewe alifika finali kombe la shirikisho. Ashukuru alitolewa kafu akadrop chini, akaenda shirikisho. Kwa sababu shirikisho timu nyingi ambazo unakutana nazo hazina muscles kama za CAF Champions League. Hilo lazima tukubali.
Kwa hiyo katika kauli hiyo ambayo umeizungumza, inabidi sasa macho na masikio tuwekeze kwenye shirikisho.
No,
Labda kwa mfano hiki anachokisema Hans, sorry,
issue
Naam.
ukiangalia nusu finali kwa mfano ya msimu huu, Ahli, Sundowns, Pyramids, Pirates, Simba pale, yani umtoe nani umweke Simba?
Naam. Yeah. Sawa. Endelea.
ni kwamba msimu ujao Simba na Yanga wote wako CAF Champions League. Wanakwenda kucheza michuano ambayo ni mikubwa zaidi.
Yeah.
Michuano ambayo ina majiant wenye budget kubwa, wenye experience, kila kitu wametuzidi sisi. Tunatakiwa kupush zaidi kufika hatua ya nusu finali. Sasa hivi ukitaja robo finali ni guarantee. Yaani una uhakika kwamba timu zetu zitafika quarter final kwenye CAF Champions League.
Kwa Simba nusu finali inawezekana manake
Inaweza isiyo guarantee kihivyo Hans.
No, ni guarantee kwa sababu Simba kwenye CAF Champions League kwa misimu 7 iliyopita inawezekana amefika hata mara 5.
Yeah. Yeah.
Ina maana tayari ni guarantee kufika quarter final kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Kwa sababu amekuwa anafanya mara kwa mara, si ndio? Sasa semi final ndio step ambayo tunatakiwa kufika. Ukishafika semi final itakuwa tena sio story, utaizoea kufika semi final.
Ambayo kwa
Kwa mfano Hans, mimi nataka nikuulize swali, sawa? Hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu, sawa?
yeah.
Yanga alikuwa na Al Hilal Omdurman, MC Alger na TP Mazembe, akakwama akawa watatu. Sawa?
Nitakwambia kwa nini Yanga alikwama.
Twende utaniambia, hold on. Sawa. Kundi B kulikuwa na FAR Rabat, Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca. Manyema Union hata usimtaji. Au tufanye Manyema Union ndo asinge kuwepo, afu kuna klabu ya Tanzania hapo, sawa? Kundi C una Pirates, una Ahli, una CR Belouizdad. Tufanye Stade Abidjan ndio Yanga. Sawa. Kundi D una Esperance, una Pyramids na wasindikizaji ambao ni Sagrada na Joliba.
Swali lako kwanza.
Swali langu ni kwamba hapa yani kungekuwa na timu zote Simba na Yanga zimeingia robo finali, zimeingia, ziko kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Robo finali ingekuwa rahisi. Unajua kuna wakati kwa mfano wakati
No,
Umeuliza swali kamanda.
unajua mimi hatua robo finali na uhakika wa hizi timu zetu kufika kwa sababu nimeona zinafanya hivyo.
Naam. Yeah.
Kuna kipindi Simba alienda ku top group ambalo lina Al Ahly Cairo. Simba alienda ku top group, nadhani alikuwepo AS Vita wa moto kipindi kile. Na timu gani nyingine mtanikumbusha vizuri?
I don't think walikuwa moto kwa sababu AS Vita hapo walikuwa wanashindwa robo final, kufika robo finali mara ya pili mfululizo, na Simba ndio alikuwa anawakwamisha.
El Merreikh. El Merreikh ya Sudan. No, lakini AS Vita ilikuwa ya moto kweli na ile game.
Walikuwa moto seasons earlier, sio wakati ule. Pale walikuwa ndio wanaanza kudecline.
Lakini
Simba Yanga msimu ambao amekwenda quarter final amepenetrate kwenye group ambao ilikuwa na Belouizdad, Al Ahly Cairo, unakumbuka vizuri, na wale wa Ghana wale
Nakumbuka.
Medeama
Medeama. Lakini mtazame Belouizdad, mtazame Al Ahly, wakati kundi linapangwa Yanga lilikuwa ni chaguo la tatu kwenye lile kundi kutokana na ukubwa wa Belouizdad na historia na Al Ahly, lakini alikwenda kupenetrate kwenye lile kundi.
Yeah.
Hatua ya makundi timu zetu zinaweza kuvuka kwa sababu zina uhakika wa kuvuna points nyingi nyumbani hapa. Lakini ikija hatua ya knockout tuna uhakika wa kushinda nyumbani, lakini ugenini tuna concede magoli mengi, kitu ambacho muda mwingine tunashindwa kupindua matokeo.
Kuna ule msimu Simba walifika mpaka katika changamoto ya mikwaju ya penalty na Wydad.
Lakini Wydad Casablanca,
Ilikuwa ni bahati tu ile kwa Simba.
binafsi mimi naamini Simba kipindi kile walikosa quality, lakini pia experience kuna namna ilifanyaje, ambaye ni Wydad.
compared to yule waliyekutana naye, kwa sababu huo msimu Wydad alikwenda all the way mpaka finali, nikukumbushe tu.
Ndio.
Ni kweli.
Na finali yenyewe 1-1 nyumbani, Ahli alishinda 1-0 wapi Cairo.
Sasa swali langu hapo swali langu hapo kwenye mikwaju ya penalty.
Ukweli ni kwamba hapo
Penalty ni quality ama ni bahati?
No, unajua ile game, kwa nini nazungumzia quality?
Yeah.
Ile game Simba wangeweza kuimaliza ndani ya dakika 90. Kama unakumbuka Mugalu alikosa nafasi ya wazi, Kanute alikosa nafasi ya wazi, ndo quality yenyewe ambayo tunaizungumzia kwamba bwana hawa wachezaji wangekuwa na hiyo quality ya juu wangeweza kuconvert zile nafasi zikawa ni magoli, lakini walishindwa kufanya.
Yeah.
Kwa quality
Baada ya hapo wakaangukia kwenye penalty.
wakaangukia kwenye penalty wakatolewa.
Na penalty tunazungumza kauli kwamba hazina mwenyewe.
Sasa ndo iko hivi, ungekuwa na quality ungeimaliza mechi ndani ya dakika 90.
Si tu tunaelewana hapo? Yeah.
Kumbuka mechi ya kwanza hapa Simba kashinda ngapi?
Kwa hiyo na Wydad manake walikuwa hawana quality na wao kumaliza kwa dakika 90.
Simba alishinda 1. Simba alishinda 1-0.
Yeah.
Ile game Onyango kaikosti Simba. Ile game kwa Mkapa ya 1-0.
Yeah. Hiyo nakumbuka kote huko.
Onyango kawakosti Simba kwenye ile game.
Yeah.
Washambuliaji wao wamekosa magoli kadhaa kwenye ile game.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Simba game ya kwanza angeshinda hata 3-0. Tie ingekuwa imeisha.
Ambacho
Lakini walilack quality wakatolewa.
Yeah.
The issue ni kwamba timu zetu sasa hivi tunazungumza zinakwenda CAF Champions League.
Yeah.
Binafsi mimi Simba na Yanga wangekuwa wanarudi shirikisho, Mimi ningekwambia hatuna miaka 3 bila ubingwa wa shirikisho. Hapa miaka 3.
Mimi hata hiki anachokisema Hans kwamba ni guarantee kutoka salama kwenye hatua ya makundi ya Champions League kwenda robo finali, kwangu bado nakiona ni kigumu mkai.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Nitarudia nilichokwambia. Ukitoa mifano, kwa mfano leo hii tunazungumzia Yanga kukaribia kumtoa Sundowns, ni miaka miwili imepita.
Yeah.
Since hiyo miaka miwili Yanga wamedecline, Sundowns wamepanda. Sawa. Tunazungumzia Simba kutop group ambalo alikuwemo Wydad, lakini toka wakati huo, sawa, kwenye hayo mashindano ya CAF Champions League kuna timu yani unazitegemea. Kwa mfano msimu ambao Yanga alikwenda robo finali, kuna timu kama Pyramids. Huo msimu alimaliza wa 4 kwenye kundi lake Pyramids. Sawa. Msimu wa kabla ya hapo alitokea robo finali ya shirikisho ambako alitolewa na Marumo Gallants.
Yeah.
Leo yuko finali ya CAF Champions League, Yanga alishindwa kufika robo finali. Si unauelewa mfano wangu?
Yani nakuelewa.
Kuna timu yani leo hii kuna timu msimu ujao ukianza wa CAF Champions League, I can guarantee you Sundowns atafika nusu finali, Esperance atafika nusu finali, Ahli atafika nusu finali.
Yeah. Yeah.
You never know about Pyramids, you never know about Orlando Pirates. Lakini timu zetu sisi kwa mfano kama Simba hii hatua aliyofikia hapa, kama wanakwenda kwenye CAF Champions League leo hii kwa kuongezeka kwa timu kama Pyramids, maana yake kuna timu kama Esperance imetokea robo finali, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo the more hizi elite teams zinaongezeka na nguvu yao inakuwa bora, sisi kasi yetu ya kupiga hatua kutoka hatua moja ulioko hapa kwenda hata hatua mbili mbele, mwenzio kama Pyramids yeye kapiga 10.
Yeah.
Na ndio mfano huu kwamba msimu huu ambao Pyramids yeye Yanga alikwenda robo finali, Pyramids akaenda akawa wa mwisho kwenye kundi lake.
Yeah. Yeah.
Leo Pyramids yuko finali tena, ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Yanga alikuwa mbele ya MC Alger.
Sawa. Kamanda, mimi nimekuelewa kwenye huu mfano ni
Kwa hiyo yani tumeka kauli yangu clear ni kwamba hata robo finali ya ligi ya mabingwa bado sio guarantee kama ikiuhalisia.
yeah.
Yani tunaiongelea hivi with past history, sio kuelekea mbele.
Okay, sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.